Yes, karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Karibu sana tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Niko hapa kukupa full update ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na wengi wamefanya makubwa by the way, na tumeshuhudia mengi ambayo yamefanyika katika timu ya Tanzania, nikizungumzia timu ya Tanzania Taifa Stars ambayo wamefanya vizuri, wamefuzu AFCON, wako vizuri na niwape pongezi kwa kile ambacho wamekifanya, basi kime take over like never before katika mitandao ya kijamii. Bila kupoteza wakati, niko hapa na kikosi ambacho kitapigana kipasavyo kwenda kutafuta matokeo ambayo binafsi wameamini katika mwaka huu 2023 2024. Sasa karibu sana tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Kama bado hujasubscribe, ndio wakati wako, subscribe kwa wingi, share, like na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop. Sasa twende kazi, nisikize kwa makini kikosi ambacho nachokutajia ambacho kitaenda kupigana kipasavyo kuelekea katika mechi yao na ya huko nikizungumzia Saudi Arabia, mechi ya kirafiki wakikutana Sudani kujinoa kuelekea katika michezo yao by the way. Sasa wachezaji wa timu ya taifa ya Taifa Stars watakaosafiri kwenda Saudi Arabia kwa mchezo wa kirafiki dhidi ya Sudan. Nambari 1 ni Beno Kakolanya kutoka Singida Big Stars. Namba 2 ni Metacha Mnata kutoka Young Africans. Namba 3 ni Ali Salam kutoka Simba Sports Club. Tunaona kabisa Ali Salam hapa leo ameitwa. Namba 4 ni Israeli Mwenda kutoka Simba Sports Club. Namba 5 ni Abdulrazaki Hamza kutoka Super Sports Afrika Kusini. Namba 6 Nickson Kibabage kutoka Young Africans. Namba 7 ni Ibrahim Amali kutoka Young Africans. Namba 8 ni Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Young Africans. Namba 9 ni Dickson Job kutoka Young Africans. Namba 10 ni Kibu Dennis kutoka Simba Sports Club. Namba 11 ni Mzamiru Yassin kutoka Simba Sports Club. Namba 12 Mudathir Yahya kutoka Young Africans. Namba 13 ni Abduri Suleiman almaarufu kama Sopu kutoka Azam FC. Namba 14 ni Baraka Majogo kutoka Chipa United Afrika Kusini. Namba 15 ni Abdul Malik Zakaria kutoka Namungo FC. Namba 16 ni George Mpole kutokea Saint Eloi Lupopo ya DRC Congo. Namba 17 ni Sospeter Jebajana kutokea Azam FC. Namba 18 ni Nasoro Saaduni kutokea EFFC. Namba 19 ni Saidi Hamisi kutokea FK JD Stove Selibia.
Wapo kwa mwisho kupata bili, lakini pia mwanzo malisho.
Yes, namba 20 ni Morris Abdaha kutokea FK Sports AK Sobitika ya Serbia.
Sasa sitakuwa na mengi sana ya kuongea kwa sababu wenzetu wameshaongea. Baadaye kama kuna maswali tutashirikiana kuweza kujibu.
Yes, namba 21 ni Aji Mnoga kutokea Huddersfield Town ya Uingereza.
Nawakaribisha waweze kuongea na Watanzania kupitia kamati mbalimbali asubuhi ya leo.
Namba 12 ni Benny Strike kutokea Bas Fondi United ya Uingereza. Namba 23 ni Simon Msuva kutoka JS Kabylie ya Algeria. Namba 14 na namba 24 ni Novatus Dismas Molishi kutokea Shakhtar Donetsk ya Ukraine. Namba 25 ni Mbwana Samatta kutokea PAOK FC ya Ugiriki. Namba 26 ni Abdi Banda kutokea Richards Bay FC ya Afrika ya Kusini. Namba 27 ni Himid Mao kutokea Tala Air El Gaishi Misri. Namba 28 ni Clementmzize kutokea Young Africans. Kocha wao mkuu ni Adel Amilouche. Hao ni wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania watakosafiri kwenda Saudi Arabia kwa mchezo wa kirafiki dhidi ya Sudan. Na hivyo ndivyo ambavyo nakujuza. Tukijaribu kuangalia comments, pengine comments za wadau ni kipi ambacho wameshamili. Sasa ongea Benjamin akisema bora wachezaji wa Tanzania wameanza kuchafua ubao kwa majina ya timu nje, timu za nje wapishane airport, sio kwenda daladala. Ahmed akasema sasa mna mposti ya nani na mliwaita kimya kimya. Naitwa mwingine anasema hawa wa Simba mngetuachia tu, tuna mechi muhimu African Football League. Yes, Azul underscore Jela akasema Alisalum hatupo serious. Yes, anatoa MC akasema Adi Israeli Mwenda. Bana, comment za wadau zimeonekana zimekuwa ni kikwazo kweli katika hatua ya hapa na pale. By the way, hicho ni kikosi ambacho kitapigana kipasavyo kwenda kutafuta matokeo ambayo binafsi wameamini, ambapo Ni mechi ya kirafiki kuhakikisha kwamba kujinoa kipasavyo and then kuelekea katika mechi ambayo binafsi wameiamini katika mwaka huu 2023 2024. Naitwa Presenter Rich, mtazama kunipa na cheka na comment, na mimi nitaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawe matatu kwenye upande wa comment.